Waswahili na kuiteni hapa kuna jambo. Diamond Platnumz amethibitisha jinsia halisi ya Anko T. Bana, katika mambo na trend huko mitandaoni, bila shaka hatuwezi kutoa jina la Anko T. Anko T Sasampa huyu ni moja kati ya socialites ambao wanafanya vizuri saa hii hapa, na watu wamekuwa wakifuatilia sana content zake, hasa hasa wanawake, wadada. Hii ni kutokana na kwamba content yake ya kuwahimiza ama kuwataka wanawake waombe sasampa ama wenyewe wanaita majina mengi sijui pepe na kadhalika, waombe hela kwa wapenzi wao. Hii imewafurahisha sana wanawake, na sasa hivi wanafanya challenges nyingi sana ambazo zinaonesha ni kwa namna gani ambavyo wamekubaliana na Anko T. Sasa kubwa zaidi siku ya leo, kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameweza kuposti kwenye Insta story yake picha moja ambayo inaonyesha watu watatu ambao moja ni Anko T, Nai pamoja na Posh Queen. Sasa hao watatu wote bana, amewaita Queens. Maana yake pale na Anko T naye amejumuishwa kwenye Queens. Tukizungumzia Queens, Waswahili wenzangu tunafahamu maana yake ni nini. Queens maana yake ni kama malkia fulani, yani wote hao malkia pamoja na Anko T naye malkia vile vile. Ni wingi wa sasa sijajua kwa ukisema malkia wengi manake hakuna wingi hapo. Malkia ni malkia, hata kama wakiwa wengi ni malkia. Ndivyo ambavyo alivyomaanisha Diamond Platnumz bana. Hii imezua taharuki kwa mitandaoni, watu wamekuwa wakicomment sana bana na kusema kwamba imekuwaje bana hapo. Inamaanisha yale ambayo tulikuwa tunasema kwamba Anko T amekimbia majukumu na kutuachia sisi zigo la mavi ndiyo sahihi. Kwamba yeye anawasisitiza wanawake watuombe pesa, lakini yeye sasa yupo katika upande wetu sisi ama yuko upande wao? Yani maana yake sasa yeye tu kwamba yuko kwenye upande wa kina Zuchu ama upande wa kina Diamond, lakini Diamond hapa kamtoa kwenye upande wake kamweka upande wa kina Zuchu, maana yake ni Queens. Sasa huyo ni Diamond Platnumz, lakini wewe ambaye unasikiliza hii habari saa hii hapa unatazama, angalia hiyo picha alafu hapo uta drop comment yako hapo chini kwamba Anko T yuko upande wa Queens kama alivyomaanisha Diamond ama yuko upande wa Kings, manake sasa ni wanaume. Wewe unaweza ku drop comment yako. Mimi naitwa Mswahilina bana, ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare pia vile vile video zetu ili ziweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi. Hii ni AfroMedia Tanzania.